Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kumanage, hawezi. Nakwambia hivi, funga ufungavyo, mtafute nabii na mtumwa na mfahamu ana power akuombee, Mungu akupi, labda atakupa shetani. Yaani omba uombavyo, funga mpaka siku 70, Mungu akupi. Na kama akikupa, ndo ile kwenye shule ya mapenzi ya Mungu. Kwenye mapenzi ya Mungu kuna vitu viwili. Kwenye eneo la mapenzi kuna perfect will, kuna permissive will. Kwenye perfect will manake ni mapenzi, ni mpango wa Mungu ulio mzuri anaokuwazia wewe, aliyokuwekea mwanzo wa kwako, kuzaliwa mpaka kufa kwako, mipango yote mizuri ya kufanikiwa. Permissive will ni Mungu kufanya unachotaka, lakini kilicho kinyume na mapenzi ya kwake. Kwa sababu umetaka, Mungu naomba gari, naomba nyumba, usiponipa unamtishia paka Mungu, naacha imani, naacha kwaya, naacha sini, unamtishia Mungu. Anakucheki. Malaika anasema huyu jamaa anaacha imani sasa hivi jamaa. Kwa Mungu anaambia kwa nini anaacha imani sasa hivi? Amesema hivi, usipompa gari, usipompa nyumba, usipompa hela, anaacha imani. Kwa hiyo naomba tumfanyie. Kwa anasema okay. Anataka nini? Anataka gari. Tena gari gani? Anataka eti V8. Kwa hiyo anasemaje? Asipopata V8 anaacha imani, anaacha kusali, anadubaki nyumbani, aenda kumwabudu shetani. Aha. Anataka nini? V8. Anaambia kwenye ratiba yake, kwa majira yake, anakoti ile Mhubiri 3:1. Kwa kila jambo kuna majira yake. Anaitwa nani? Anaitwa John. Majira yake sasa anasemaje? Majira yake kwa muda huu ni kumiliki pikipiki. Yeye anataka nini? Yeye anataka V8. Okay, sawa. Okay, pima thinking, uwezo wake wa kufikiri wa ndani, si ndio? Wanapima, wanakusikia, anagundua hii hata pikipiki yenyewe uwezo kuendo, baskeli ndo unaweza ukabeba. Anataka gari. Hivi anavyokuambia hivi, anasema amesema saa hizi ni saa 2, ikifika saa 5 usiponijibu Mungu nafanya maamuzi mengine, napiga ukunga, Mungu amekataa kunijibu. Kwa hiyo haya, subiri fika saa 5 tumpe gari lake. Ikifika saa 5 anakupa gari. Kwenye kitabu cha Zaburi anasema hivi, aliwapa walichotamani, lakini alikondesha roho zao. Kwa hiyo utapewa. Mungu anakuambia huyu mwanaume sio sema Mungu mimi nimempenda huyu binti, kijana ni mzuri, ni mtanashati, ni mnyenyekevu, anaomba. Anakuambia kabisa si kila anayeomba ni mzuri, si kila anaimba ni mzuri, si kila ambaye anafanya kazi ni mtu sahihi kwako. Ah, Mungu huyu mtu nimempenda, yuko vizuri. Kijana acha, hapana Mungu naomba. Okay, anakupa unachotaka, lakini sio mapenzi ya kwake, anakondesha roho. Na ukifanya utafiti, kanisa asilimia zaidi ya 90 plus tupo kwenye permissive will, sio perfect will of God. Wengi tunaomba si kwa sababu tunajua mapenzi ya Mungu, tunaomba kwa kuendeshwa na tamaa zetu na mazingira nje. Wengi wanataka waolewe, wanataka waoe kwa sababu ya kusukumwa na mazingira ya nje. Akiangalia mabinti wenzake waliokuwa na wameolewa wote, vijana ambao wamekuwa wote wameolewa, kwa hiyo ambaki peke yake, anaanza kurushiwa maneno, we ni mdada wa Yesu, anataniwa mpaka we ni mgonjwa, utakuwa na shida tu, kwani huolewi? Kwa hiyo ndani yake anasukumwa kwenda mbele za Mungu, naomba mke, naomba mume, naomba mke, naomba mume, kwa sababu ya mazingira ya nje, lakini si kwa kutafuta mapenzi ya Mungu.